Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Harmonize bwana anazidi kuchana anga na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba licha ya kufanya wimbo wa remix ya Omoyo kutoka kwake Jane Miso, Tuitarajia bwana ile ndo isikike mpaka kwenye nyumba za dini, nyumba za nyumba za ibada au kwa makanisa tofauti tofauti, kwa sababu ni gospel.
Omoyo Sawa. Okay. Za ibada. Sawa.
Lakini bwana ukiachilia mbali na hivyo, wimbo wake wa Mwaka Wangu ambao aliutoa kabisa Januari, umezidi kufanya vizuri na umeweza kupendwa bwana na nabii ambaye anajiita GeorDavie.
Sawa. Januari. Sawa. Okay.
Kanisa lake liko kwa Arusha, na juzi kati hapa bwana aliweza kumpatia huyu nabii huyu aliweza kumpatia yule nani yule kijana yule Good Luck.
Good luck. Okay.
Aliweza kumpatia Good Luck gari kali kweli kweli aina ya Mercedes Benz, na vile vile kuishia tu hapo, bali akampa pia na mafuta, pesa mafuta kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam.
Sawa. Okay. Mpaka Dar es Salaam. Sawa.
Unaona? Ya, kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam. Hawa watumishi wa Mungu hawa wanajitoa sana. Na nili pia nani huyu mwimba kwaya huyu pia mkubwa huyu nani huyu Rose Muhando aliweza pia naye kupewa gari kali kweli kweli ambayo inatumia umeme
Okay. Sawa.
kama zawadi kwa kuweza kusambaza Injili.
Okay.
Kwa bwana huyu nabii yeye pia anasema kwamba ametokea sana kupenda wimbo wa Mwaka Wangu kutoka kwake Harmonize, na akaamuru upigwe kanisani kwake na watu wakaselebuka, watu wakaenjoy kweli kweli, watu wakaenjoy kweli kweli.
Harmonize. Okay. Sawa.
Unajua ule wimbo ni kama vile anaongelea mafanikio kwamba huu ni mwaka wangu, wale maadui zangu.
Mwaka wangu.
Sasa kabla ya yote tuangalie hapo video hii ambayo imeweza kupostiwa.
Wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo? Piga.
Mwaka marafiki wasona faida na waweka pembeni, fuata wakati wa shida ili wapate afu, niwaonyeshe walonidharau kwamba Mungu anaweza. Nipande dau ni wasalimu Kiingereza. I say yes.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kwamba nataka dunia ifahamu kwamba nabii, nimependa wimbo wa kwake Harmonize.
Wa Harmonize.
Yeah.
Na yule DJ wa kwenye mfundi mitambo tunamuita kanisani, anataka DJ. Sasa fundi mitambo.
Kidogo nishangae. Kidogo nishangae.
Makanisa tunataka fundi mitambo. Kwa fundi, lakini in general ni DJ. DJ kumbe anazo za Harmonize. Anakuta hata kwenye simu, ngoja nimpige kwenye simu na kwenye ngoja sina, ngoja nipige kwenye simu afu nikuendesha chap boots. Nitikia kanisani kule. Geng geng geng. Of course ni wimbo fulani ukiangalia ni kama vitu wa Mungu pia na wenyewe.
Yeah, of course.
Yaani aliotoa na Jane Miso na huo Mwaka Wangu, zote tukiangalia zinaelezea tu maisha ya kawaida. Hakuna mle sini nini tule bata sini nini. Walionicheka kesho tu tupate hiki. Walionicheka kesho waniheshimu na mimi na mbingangu. Walionicheka sina pa kuishi na nyumba yangu. Kwa ni mwaka wake wa mafanikio. Sawa sawa ise. Nabii.
Unajua nilikuwa na wewe unajua maana kirefu cha DJ?
DJ. DJ nimeshasahau. Ni inaitwa sijui ni
Inaitwa disc jockey.
Okay, yeah, Joker. Yeah.
Vitu vidogo vidogo hivyo.
Ulikuwa umeingia Google.
Unaweza vitu vidogo vidogo hivyo unashindwa kuelewa.
Sisi tunajuaga vifupi vyote mimi navijuaga, yani si mambo ya SMS, nini, yani vitu vyote mimi naelewaga, lakini siwaga tu tunavunga.
Huyu hapa mwingine anasema baada ya bwana ya huo wimbo bwana kuwa umepigwa, huyu hapa akaja akasema wimbo wa Harmonize Mwaka Wangu umepigwa kanisani. Kwa sababu kwamba sasa Gidi tuipige wapi jamani?
Gidi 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 ding ding.
Sasa kwamba ipige kwenu.
Gidi yenyewe ni ya unasikia kama
Sasa wetu wakapiga kwenye maba ndindindi. Yaani matimu Harmonize wamefurahi yani.
Kanisani kwamba nyimbo zetu zinaenda mpaka ndani huku kanisani nini. Kwa hiyo tayari sana.
Sasa kwamba akiiona hii nchumari atasema tumuite Masia.
From today.
Call me Masia. Jamani sio jina la mzaa jamani. Mwenyezi Mungu tusamee. Lakini mshikaji of course ni proud, you know, afu unaona mwitikio wa watu, kwa maana yake pia wanazisikiliza sana. Yaani wamo kanisani tunaamini ni watu wale wa kusikiza gospel, lakini bado nipigie wa Harmonize.
Watu wali
Sema, kumbe huenda hata nabii alikuwa anawatega aone nyie mna vibe na kwaya au mna unajua mnatumia hiyo njia ukawaona. Unajua mimi napenda sana nyimbo za Diamond, utaona timu Diamond mnyosha mikono. Sema nyie wote kumbe hamna kitu. Hamna kitu kabisa hapo.
Huyu hapa akaja akasema Masia Konde Boy.
Wacheni mzaa ndugu yangu, tusome comment hizo utalaaniwa ndugu yangu. Acha. Sasa acha, Masia ni jina kubwa sana ndugu yangu.
Ndio kajiita.
Bora Bagresa.
Dunia ishaka change. Dunia ishaka change. Ni Masia.
Masia Kimakonde. Jamani hatari sana. Lakini hiyo sio jina la mchezo jamani.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema wimbo ni mkali sana, hata hivyo Team Konde Boy ndo tunauelewa.
Okay. Mwaka wangu.
Sasa kwamba wimbo ni mzuri sana, ila sasa yao yao. Wamla kukoa.
Koa mle. Ndio maana aliomba msamaha akamwambia kama jamani sitorudia tena kutokoa. Kwa sababu wimbo nijisahau sana. Ila ambao ni gospel, sababu tuikubali ni gospel. Zipo nyingi sana mle.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Dunia kizungumkuti. Yani comment za watu jamani, mimi nashindwa kusoma comment kwa sababu yani
Wanatukana. Watu wanatukana. Kuna dogo moja mle kwenye kanisani kajikubali bado kupiga ngoma. Yaani huyo
nataka uone kwa jicho la tatu.
dogo anamzuka sana. Ni baada ya kusikia kwamba
Sasa kwamba kuna jamaa anacheza hapo mwenye t-shirt nyeusi.
jamani hatari sana, amejikubali sasa. Ngoma anaielewa.
Sasa kwamba jamani utafikiri kaona mitume.
Ngoma ya jeshi. Harmonize akashangaa kesho anaenda Arusha. Akaenda Arusha kwa hiyo nabii.
Na kienda kule anaweza akatoka na kitu.
Akapewa hela. Anakuwa yuko vizuri. Huyo nabii anakuwa yuko vizuri pesa.
Acha kabisa.
Kanisa kwenda. Tulia mle hata kuweza kutumikia neno la Mungu tu. Kwenda kusali vizuri. Yeah.
Kwa sababu alimwambia nani yule Goodluck kwamba ushaga maishani mwako pote gari gani kali ambayo ushagawahi kuiendesha?
Good luck.
Akasema mimi bwana mpaka sasa hivi naendesha nanili nini ilikuwa nini Harrier.
Okay.
Akasema okay, maishani mwako ushagawahi kuendesha Mercedes Benz. Vipi ukipata Mercedes Benz? Hapo alikuwa ajui.
Shughuli sana.
Akasema bwana hebu mpe ile gari yangu ile Mercedes Benz ile namba D.
Achukue. Nzuri sana ise. Kwa hiyo ana
Kwa watu wa Mungu wanapokuwa wanafanya hivi kidogo wanawapa moyo hawa vijana kufanya kazi.
Sawa, nawatia moyo. Wengine sasa mimi niwe kama yeye nifungue kanisa langu. Ule ni wito. Usiseme tu mimi.
Na unaweza pia ukawa na hivyo vitu lakini usitoe kwa watu.
Yeah. Kwa hiyo nasema, Mungu jamaa ana pesa, yani anapiga begi la hatari na mimi niwe kama yeye. Hapana, ule ni wito. Mwenyezi Mungu akishakuita, kama hujaandikwa kuitwa kule, using'ang'anize. Using'ang'anize kwenda kule, sio vizuri.
Yaani mimi ulikuwa unafikiria eti nasema eti anawapa moyo watu kufungua makanisa?
Kufanya kazi,
Kufanya kazi kwa juhudi.
sina mtu akamwambia huyu jamaa, yani ile kwamba huyu ana pesa kwa sababu kapitia huku ni mchungaji, na miacha nipitie na mimi huku labda naweza kupata
Yaani kuwapa moyo watu kwamba wale anaowapa hizo zawadi kama huyu Goodluck akaendelee kuimba sana, kusambaza injili, kwa sababu hata yule aliyempa Rose Muhando gari alimwambia nakupa hiyo uendelee unapoenda kwenye neno la kutoa huduma sehemu fulani, unakuwa kurahisisha nini usafiri.
zaidi. Okay. Injili. Okay. Kwa maana yeye alikuwa ni wa wapi? Humu ni Mbongo naye?
Nani?
Huyo aliyempa Rose Muhando.
Hapa hapa Bongo.
Kwa vizuri sana.
Uko vizuri.
Gari ya kutumia umeme. Magari ya Elon Musk hayo.
Uko vizuri.
Iko vizuri sana hayo.